Tarehe 14 Oktoba kila mwaka ni kumbukumbu ya Baba wa Taifa. Mwaka huu ikiwa tunakumbukia miaka 20 tangu Baba wa Taifa tutoke duniani. Tumefika hapa katika shule ya sekondari Pugu. Shule hii ilianzishwa mwaka 1949 ikijulikana kama Santa Francis College. Miaka mitatu baadaye, mwaka 1952, Baba wa Taifa alifika hapa akiwa kama mwalimu akitokea nchini Scotland alipokuwa akisoma akihitimu shahada ya uzamili. Kama ambavyo unaona kibango hiki kikuelekeza shule ya sekondari Pugu, elimu kwa huduma na kujitegemea. Bado tunaelekea kukumbuka na kuyaenzi yale mema ambayo ameyafanya Baba Taifa. Hii ni Global TV tukielekea katika 14 Oktoba 2019, miaka 20 ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa.
Pugu Sekondari ni shule yenye historia kubwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kati ya kitu ambacho kina kumbukumbu kubwa na historia kubwa kumuhusu Baba wa Taifa ni hii nyumba ambayo alikuwa akiishi akiwa anafanya kazi hapa kama mwalimu. Nyumba hii alitumia kwa muda wa miaka 3 akitumikia Pugu Sekondari. Historia inatuambia kwamba taarifa zote na nyaraka ambazo alikuwa akizitumia katika kazi yake ziko hapa zimehifadhiwa, lakini mamlaka ya makumbusho imezichukua kwa ajili ya kuzihifadhi sehemu sahihi. Mbali na hilo, watu hutoka sehemu mbalimbali wakiamini nyumba ambayo alikuwa akiishi Baba wa Taifa ina baraka. Hufika hapa na kuigusa kisha kunuia kile ambacho anakihitaji kiwatokee maishani na huamini hutokea. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pugu, Jovinus Mutabuzi, yeye ana simulizi nzuri kuhusiana na nyumba hii.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Jovinus Mutabuzi, mkuu wa shule ya Pugu Sekondari. Mahali tulipo ni nyumba ya Baba wa Taifa alikoingia akitokea Edinburgh, Uingereza, Scotland. Alipomaliza masomo yake akapangiwa shule ya Pugu. Hii ndiyo nyumba alikokuwa akiishi akitokea hapa kwenda shuleni na kufundisha vijana. Nyumba hii kama mnavyoona tunaitunza ili ibakize ile hali halisi iliyokuwa wakati akiwepo, ili tusiweze kuibadilisha kwa namna yoyote ile, ili tuweze kutunza historia yake ya hapa. Hakuna mtu anayeishi humu ndani, ni kwa ajili ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa.
Imefungwa tu kwa ajili ya maonyesho.
Kuna kitu chochote kilichoongezeka kuondoa hii miaka 50 walipoweza kuweka hii nani rangi unayoiona nyeupe nyeupe hivi, lakini hali ya nyumba iko hivyo hivyo kama alivyoiacha. Zote sio zote, nyingi zilipelekwa kwenye archives ya taifa, lakini sehemu ya vitanda ipo ambayo inaonekana kwamba alikuwa analala sehemu gani.
Yapo mengi ambayo unapaswa kufahamu. Mguu kwa mguu, Global TV ikishirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tukipita maeneo yote ambayo Baba wa Taifa ameacha alama, aidha kwa kusoma, kufundisha ama kuanzisha elimu ya kimkakati. Haya ni machache kati ya yale mengi ambayo unapaswa kuyafahamu. Tumeanzia hapa Pugu, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Tutapita Dodoma mpaka kufika Butiama, mahali ambako Baba wa Taifa amezaliwa. Ungana na sisi mpaka pale ambapo tutakuwa tukihitimisha haya ambayo tunakuletea, ikiwa ni miaka 20 tangu tumpoteze Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Abdallah Ngazi, ukishirikiana vizuri kabisa na Hilal Daud, bila kusahau nguvu kubwa tukipewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.